Naam, leo Kilimo Halisi tupo na mdau hapa ambaye ni mkulima mzuri sana wa nyanya. Ukiacha ukulima, huyu mheshimiwa bana anafanya pia biashara ya nyanya. Kwenye nyanya yupo kwenye kulima, lakini pia kutokana na uzoefu wake ameingia mpaka kwenye biashara kwa sababu anajua vizuri. Mheshimiwa, karibu, jitambulishe majina yako.
Asante sana, mimi naitwa Kasim Kileo.
Ndio.
Au kwa jina maarufu wananiita Akamba.
Akamba. Bwana Akamba bana, wewe ni kati ya watu ambao unafahamu maeneo mengi sana ambao wanalima nyanya.
Ndio.
Mfano, sasa kuna mwingiliano mzuri sana wa biashara nchi zetu za Afrika Mashariki mpaka Afrika Mashariki na Kati, si ndio?
Ndio.
Kuna nyanya, kuna muda inatoka nyingi sana Tanzania inaenda Kenya.
Naam.
Lakini pia kuna muda kuna nyanya inatoka Kenya inakuja Tanzania. Yote hiyo inamaanisha kwamba tunaingiliana, tuna mahusiano mazuri ya kibiashara, si ndio?
Ndio.
Unahisi ni miezi ipi na ambayo nyanya inatokaga sana Tanzania kwenda Kenya?
Ni kipindi cha mvua.
Kipindi cha mvua.
Kipindi cha mvua.
Ndio.
Msimu wa masika huwa mara nyingi tunatoa nyanya kwetu kupeleka Kenya.
Kwa sababu wao wengi wanalima kwenye mabonde.
Wanalima kwenye mabonde.
Okay, na pia hawatumii miti.
Na wao pia nyanya nyingi za kwao wanalima hawazitumii miti.
Okay.
Wanalima ya
Kitu kimoja nilikuwa nataka niulize kwa sababu kuna mmoja aliniambia yupo Kenya mpaka alinipa order fulani mpaka nikachanganyikiwa. Akaniambia anataka nyanya ya eka 300. Nikamwambia mimi uwezo sina. Na shida na hela lakini huo uwezo nataka nijipange. Hivi kwa nini wao wana uwezo wa kulima nyanya nyingi namna hiyo eka 300?
Wana uhakika na masoko.
Uhakika na masoko.
Wana uhakika na masoko na pia wanaamini kwamba wanachokifanya ni kitu cha uhakika.
Kwa kitu kimoja ambacho nataka nifahamu, kwa nini analima nyanya? Tunafahamu nyanya ya kuweka chini, tunajua kabisa kwamba nyanya ikigusa kwenye ardhi inaoza, si ndio?
Ndio.
Udongo wao ukoje mpaka wanaamua kulima nyanya ya chini na anavuna na anafikia malengo yake ya kupata pesa?
Kwa watu wa Kenya, wao wanakubali kulima nyanya za chini kutokana kwanza na eneo, ardhi zao.
Ndio. Ndio.
Ardhi zao ni tofauti na za labda za kwetu.
Ndio.
Ardhi zao hazizoeshi nyanya sana. Na aina ya mbegu ambao
Ina maana wana ule udongo kama wangabobo.
Wana udongo, udongo wao sio kama wangabobo. Udongo wao ni wa tifutifu lakini hauozeshi nyanya kama huu wa kwetu.
Okay.
Kuna udongo wa mfinyanzi na ule wa mwingine ambao sio wa mfinyanzi.
Ndio. Kitu kimoja ambacho nilikuwa nifahamu. Kwa yeye anafanyeje mpaka anaweza, nimeona kuna baadhi ya watu hata hapo chini ziwani nimeona kuna watu wamelima nyanya, imeenda chini ameweka maboda, nyanya imekaa imetulia. Kwa nini mkulima anaamua kuja kuingia kwenye kilimo cha kulaza nyanya chini badala ya kutumia miti? Anakwepa gharama au anafanyaje?
Kitu cha kwanza ni kukwepa gharama.
Ndio.
Cha kwanza hicho anakwepa gharama kwa sababu nyanya ya miti gharama yake ni iko juu kidogo na ya chini tofauti.
Ndio.
Ya chini iko gharama zake ziko chini kwa sababu hujaifunga, hujapata gharama kuchimbia miti, hujanunua miti.
Hamna wafanyakazi.
Hamna wafanyakazi wengi kwenye kazi. Kwa hiyo gharama zinakuwa ziko chini.
Okay.
Na nikakwambia pale mwanzo kwamba nyanya tunauza sana Kenya wakati wa masika kwa sababu wao wanaogopa gharama sana Kwa shida kuogopa kutumia miti.
ya kutumia miti. Ndio.
Kwa hiyo kipindi cha masika sisi tukitumia miti tunaweza tukawapa hao nyanya nyingi sana kule kwao kwa sababu tunatumia miti.
Ndio.
Na nyanya huwa inaogopa mvua. Mvua ikiwepo nyanya inaoza sana.
Kwa sababu inagusa chini.
Inagusa chini.
Na tunafahamu kwenye ardhi kuna soil borne disease, magonjwa kwenye udongo, sio?
Ndio.
Okay. Ina maana yeye anachokifanya ana target muda ambao bei atavuna, bei nyanya itakuwa na bei kubwa, sio? Kwamba hata kama kichuma michumo yake mitano, minne,
atarudisha gharama na atapata faida.
Okay.
Ndio maana unaona wanategeshea wao kwamba analima kiasi hichi, lakini anajua atarudisha gharama na atapata faida.
Na atatengeneza faida.
Na atatengeneza faida.
Okay, mimi nikushukuru sana.
Hamna shida.